Kwa siku kadhaa NHIF inauisha taarifa za wanachama wake wazee. Hivyo wanachama wastaafu walijaa katika ofisi za mfuko huo. Mwanakwetu amelishuhudia hilo katika ofisi ya NHIF mkoani Mwanza, ambapo alifika kuchukua kadi ya mwenza wake ambayo ilipotea.
Been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Katika foleni hiyo ambapo wateja wote hukaa katika viti karibu 40 na mabenchi yake nyuma ukutani. Akiwa hapo Mwanakwetu kuliibuka mijadala mingi na mjadala mkubwa ulikuwa ni juu ya mwenendo wa ndugu Paul Makonda kama katibu wa itikadi uenezi CCM Taifa. Je, yote anayofanya majukwani hivi sasa ni sahihi? Mama ambaye alikuwa jirani na Mwanakwetu akasema haya: unapokuwa kiongozi mkubwa wa chama unayo nafasi ya kumuita kiongozi mwenzako aliye serikalini, ukamuuliza juu ya hili na lile, akakupa majibu kwa faragha. Nafasi ya kumuita kiongozi huyo kwa faragha, wana sisi mwingine hatuna, na ndiyo maana wewe ni kiongozi mkubwa wa chama. Nimemwona ndugu Makonda alipokuwa Tanga anamuuliza mganga mkuu wa mkoa juu ya hali ya hospitali Bombo hadharani. Unapouliza hadharani unaidhalilisha serikali, unajidhalilisha wewe mwenyewe. Majibu ungepewa faragha. Ukifika katika mkutano wa hadhara, jambo hilo linakuwa jepesi na sio malumbano. Mganga mkuu wa mkoa ni mtu mdogo, pale alipaswa kama kuulizwa na kuchukuliwa hatua ni mkuu wa mkoa wa Tanga. Anamwacha mwanasiasa mwenzake anahangaika na watumishi.
We have had a lovely day at Jabulani. And we
Kujadili taaluma ya tiba hadharani sio sahihi. Anaweza mganga mkuu akayasema yasiyopaswa kuwa hadharani. Angeweza kujibu kuwa labda call allowance hospitali ya Bombo watumishi hawajalipwa muda mrefu. Tatizo sio uongozi bali ndani yake, yapo mengi na mengine ni serikali na chama chetu.
for you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Unapokuwa kiongozi, hekima ni kitu muhimu. Mganga mkuu wa mkoa ana siri za wananchi wote kiafya na magonjwa wanaosumbuliwa kwa takwimu. Hayo yote kayabeba moyoni, hatupaswi kumdhalilisha na maswali madogo madogo hadharani.
Viongozi wengi Afrika wana lengo moja la kuhimiza maendeleo.
Wangu Mwanakwetu yupo NHIF mkoani Mwanza. Alisogea kwa mhudumu mwanamke na kukaguliwa taarifa zake na akapewa kadi hiyo na kutoka zake kuanza safari ya kurudi alipotoka. Alipofika stendi ya Buzurugwa, stendi ya zamani hapa Mwanza, kulikuwa na mkahawa mmoja msafi na ukiwa na wahudumu wasafi, dada mmoja mweusi sana. Mwanakwetu aliagiza chakula, akaambiwa kuna aina mbili za ugali, ugali mwekundu na ugali mweupe. Hapo hapo akaomba apatiwe ugali mwekundu na samaki. Binti aliagizwa alikwenda jikoni, ugali huo mwekundu kwa bahati mbaya ulikuwa umekwisha. Hivyo alirudi alipo Mwanakwetu na kumweleza na kuagiza apatiwe ugali mweupe. Mwanakwetu alikula ugali huo na samaki, na alipomaliza alianza safari kwa kina pangu pakavu tia mchuzi. Akiwa ndani ya basi ilimjia picha moja ya tukio moja la kweli kabisa hapo zamani. Wilaya moja nchini ilipokea waziri mdogo wa maji aliyefika kukagua miradi kadhaa ya maji katika wilaya hiyo. Alipokelewa vizuri na asubuhi alizunguka miradi kadhaa ya maji iliyokuwa inagharamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wilaya hii ilikuwa na bahati kubwa katika mkoa huo ya kuwa na miradi mingi ya maji, hivyo ziara hiyo ilitumia muda mrefu. Mungu bahati, waziri huyu mdogo alikuwa ni injinia. Mradi mmoja wa maji ulikuwa katika eneo gumu sana ambalo lilihitaji kutembea kwa miguu muda mrefu hadi katika banio la maji. Waziri mdogo ambaye alikuwa mkubwa kwa umri alipata tabu kidogo, maana umbali ulikuwa mrefu hadi kilipo chanzo cha mradi huo, lakini kwa uzee wake alitakiwa kufika, na Mungu bahati alifika katika eneo la chanzo hicho cha maji kwa mwisho mwisho, na akiwa amechoka sana, akiwa yeye, mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama na wasaidizi wake. Gari lilikuwa halifiki kabisa, umbali kama kilomita 15. Baada ya ukaguzi wa miradi hiyo, kulifanyika mikutano miwili ya hadhara katika majimbo mawili. Mkutano wa jimbo la nje ya mji ulikuwa mzuri sana, maana wananchi walikuwa wamejiandaa vizuri. Maswali yalikuwa juu ya mamlaka zao za maji na namna watakavyonufaika na mradi hiyo itakapokamilika. Mkutano wa jimbo la mjini, wananchi hawakujiandaa kabisa. Maswali yalikuwa mengi juu ya ushuru sokoni, na kwa bahati mbaya waziri mdogo akatekwa na upepo huo wa mkutano na kusahau yupo hapo kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maji. Waziri mdogo akaanza kuongea kebei kwa viongozi kadhaa wa halmashauri, akisema, nyinyi bure kabisa, mmekuja hapa kuwakandamiza wananchi. Viongozi kadhaa mbele yake wakamwambia waziri mdogo kuwa mambo hayako hivyo. Yeye aliendelea kuongea huku akitaja maeneo waliotokea watendaji hao wa mamlaka hii. Jambo hilo lilileta utata mkubwa, lakini mwenyekiti wa CCM ambaye alikuwa balozi mstaafu alisimama na kuwaomba wananchi, kuweni watulivu, waziri mdogo mengine hayafahamu sana, maana haya ya ushuru tunayajadili kila siku na mamlaka yetu, na ndiyo maana yupo mwenyekiti wa halmashauri, yeye ni ndugu yetu. Sasa tujadili habari za maji katika eneo letu. Swala hilo lilijadiliwa kidogo na mkutano huo kufungwa. Mkutano huo ulipokwisha na viongozi kuingia katika mkutano wa ndani, kulifanyika tathmini ya ziara hiyo yote, na mwisho mwenyekiti wa CCM balozi mstaafu aliomba kila mmoja kikaoni aongee na sio waziri mdogo peke yake, na sio waziri mdogo anaondoka, watu wanabaki na mambo yao moyoni. Mwenyekiti wa halmashauri na watendaji wake waliongea kwa ukali sana juu ya hali ilipokuwa katika mkutano ule wa mjini. Mwenyekiti wa CCM alishukuru kwa halmashauri kuligusia hilo. Balozi mstaafu akamwambia waziri mdogo kuwa haya mambo ni magumu sana, akisema kuwa hayo yote sisi wengine tunayajua, maana tunakutana nayo kila siku. Mtu anayekuja siku moja lazima itamsumbua na kumtoa katika reli. Mwenyekiti wa CCM akasema, waziri mdogo, wewe ni mwana CCM mwenzetu na mbunge wa jimbo huko ulipotoka. Chama chetu kina imani zake tatu: binadamu wote ni sawa, kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, na mwisho ujamaa na kujitegemea ndio njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Na washukuru halmashauri nilipowaambia msiseme jambo mkutanoni, mlinielewa na kutii. Wasingekuwa makini pale mkutanoni tungepata aibu. Sisi jamani tunaheshimika huko mitaani. Watu wangesema kumbe balozi ulikuwapo hadi hayo yanatokea. Ningepata aibu sana. Kwenye mikutano ya hadhara tusishindane eti mimi nimeshinda. Hiyo sio sahihi. Tuheshimiane jamani. Baada ya maelezo hayo tu, mwenyekiti wa CCM wa wilaya huyu balozi mstaafu, waziri mdogo akapata shida ya kiafya. Hapo hapo alifika mganga mkuu wa wilaya akatoa huduma ya kwanza na dawa. Hayo yalikuwa majira ya saa 3 kuelekea saa 4 ya usiku. Waziri mdogo alipumzika na kulipokucha alirudi zake Dodoma. Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu yupo katika basi anarudi kwa kina pangu pakavu tia mchuzi. Kadi ya mwenza wake ya NHIF iko mfukoni.
Hayo yote yalimjia akilini tu. Alifika nyumbani kwake salama salmini.
Mobutu Sese Seko wa Zaire, moto na moto abongisa. Kaunda anasema one Zambia, one nation, vive Afrika. Kenyatta wa Kenya anasema wote harambee. Nyerere, it can be done. Play your part, Kaunda, one Zambia, one nation, Kenyatta, Kenyatta, oh Kenyatta, Harambee, Sese Seko, moto na moto, abongisa, Nyerere, it can be done.
Je, msikilizaji wangu, siku ya leo Mwanakwetu anasema nini? Hapo vimesimuliwa visa viwili, kwanza cha maoni ya mama yule pale NHIF na hiki cha pili cha mwenyekiti wa zamani wa wilaya CCM ambaye alikuwa balozi mstaafu. Kama ilivyotokea kwa kisa cha pili cha kuugua ghafla kwa kiongozi huyo aliyetembelea wilaya hii, hilo linaweza kutokea kwa kiongozi yoyote ugenini. Msaada katika shida hizo ni hao hawa wataalamu wa afya. Ukiwa kiongozi ziarani, jitahidi kuzungumza na wenzako vizuri. Kama kuna jambo linahitaji maelekezo ya kina, tumia faragha kama alivyodokeza mama yule pale NHIF. Kwa kiongozi yoyote yule wa CCM, akifanya hivyo atakuwa anatekeleza imani ya pili ya CCM inayosema kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa utu wake. Ndugu Paul Makonda afahamu kuwa CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi na chapa yake ni nyundo na jembe. Wafanyakazi nao ni wananchi na wameweka nguvu zao katika TANU na ASP, na hadi leo hii unaiona hiyo CCM, huku wapo wafanyakazi wengine walifikia hadi kupoteza kazi zao. Mwanakwetu anamwambia Paul Makonda haya, haupaswi kuishi na wafanyakazi kinyapara kwa kutumia kigezo chochote kile, iwe matakwa yako au kuagizwa na huyo unaidai ni mwenyekiti wa CCM taifa. Hilo halikubaliki. Kama yupo mtumishi amekiuka maadili ya kazi yake, amevunja maadili, miiko, kanuni na sheria na miongozo ya kiserikali, hapo hatua hizo hizo zifuatwe, kuchukua hatua na sio ubabe, unyapara na mabavu. Hatupaswi kuishi na wafanyakazi kinyapara. Mwanakwetu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.